Bwana Yesu asifiwe. Watoto wazuri, mko tayari? Ndio. Karibuni sana. Uko pamoja nami William Lukindo. Mwambie jirani yako Mwalimu William anakusalimia. Safi sana. Na leo katika Mjenge Mwanao tumewaandalia somo zuri sana ambapo natumai mtaenda kujifunza vya kutosha kabisa. Lakini kabla ya kwenda kujifunza neno la Mungu, tutaanza kufungua kipindi chetu kwa maombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema. Tazama Baba, watoto wako wamekusanyika mahala hapa kwa ajili ya kuweza kusikia neno lako. Tunakuomba ukaweze kuwa pamoja nasi, usituache. Tazama Baba, tunakuomba weke roho za usikivu ndani yetu ili tupate kusikia neno lako vyema. Amen. Amen. Watoto tuseme wote amen. Amen. Basi kabla ya kwenda kujifunza somo letu zuri kabisa ya siku hii ya leo, mimi hapa nina picha na natamani pia nitauliza maswali. Natambua ya kwamba mnajua kazi zake, lakini mimi nataka tu mniambie hii picha inaonyesha nini? Ehe. Jicho. Unajua kazi ya jicho ni nini? Eh? Ehe. Ehe. Kuona. Lakini pia nina picha nyingine hapa. Ehe.
Masikio.
Sikio. Ehe, kazi yake ni nini? Kusikia. Sawa kabisa. Lakini pia nina picha ya mwisho ambayo picha hii umeona nimechora vizuri kabisa, ni ya nini? Moyo. Basi watoto wazuri, tunafahamu kwamba kila mmoja anafahamu kazi ya kila kiungo ambacho nimeweza kuonyesha hapa kwenye karatasi. Pale tunapokuwa tunazisikia habari mbalimbali za watu ambao hatuwafahamu, huwa tunasikia tu kwamba habari za watu hatuwafahamu. Tunaanza kuanza kujenga picha kwamba hao watu watakuwa wanafananaje, na tunaanza kuweka kuamini moyoni kwamba sasa huyo mtu niliyopata kuzisikia habari zake atakuwa anafananaje? Lakini unaanza kujenga picha kwamba unatamani sasa, unakuwa una hamu ya kuweza kutaka kuweza kumuona ya kwamba sasa huyo mtu anafananaje. Unakuwa una hamu kama vile uko nyumbani alafu unaambiwa ya kwamba mjomba wako kutoka mkoani atakuwa anakuja, na utakaporudi shule utaweza kumkuta. Unaanza kufikiri kwamba mimi mjomba simfahamu, lakini unaanza kujenga picha kwamba atakuwa anafanana naje. Basi siku hii ya leo tuna mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Zakayo. Zakayo yeye aliweza kuzipata kuzisikia habari za Yesu, na ndio maana somo letu la siku hii ya leo linaitwa Yesu na Zakayo. Hebu wote tuseme kwa pamoja, Yesu na Zakayo. Moja vita, twende. Yesu na Zakayo. Ambapo somo letu hili linapatikana katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 19 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Somo letu kama tulivyosema kwamba Yesu na Zakayo. Basi huyu mtu mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Zakayo aliweza kuzisikia habari za Yesu ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anakaa na watu wenye dhambi, anakaa na watu mbalimbali, habagui, ni mwenye upendo. Sasa akasikia kwamba Yesu ameweza kuingia katika mji wa Yeriko. Alipoweza kuzisikia habari hizo, akatafuta kila namna aweze kumuona huyo Yesu anafananaje. Huyo Yesu akatamani kuweza kumuona kwamba anafananaje sasa huyu Yesu ambaye nimezisikia habari zake. Basi kwa sababu umati ulikuwa ni watu wengi walikuwa wakiweza kumfuata Yesu, na tazama Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, hakuweza kuweza kufanyaje kumuona Yesu kwa sababu watu walikuwa ni hivi, walikuwa ni wengi. Akapanga mpango madhubuti. Unajua alifanya nini? Ehe, nani anakumbuka? Ehe. Ehe. Akapanda juu ya mti ili aweze kumuona nani? Kumuona Yesu. Na tazama alipomuona, kumbe Yesu anaziona juhudi zetu. Na hata pale Yesu alipoweza kumuona kwamba huyu mtu amekaa juu ya mti, akamwambia kwamba Zakayo, shuka, tazama leo nitashinda nyumbani mwako. Zakayo akaweza kushangaa. Oh, kumbe Yesu anaziona juhudi zetu. Kila tunachokifanya Yesu anafanyaje?
Anatuona, na hata zile juhudi za kutamani kuweza kumuona yeye anazijua, na hata akaweza kumwambia kwamba Zakayo leo ataweza kushinda wapi? Nyumbani mwake. Lakini tazama, watu wengi wakaanza kunong'ona na kusema ya kwamba kwa nini anaingia katika nyumba ya mtu ya mwenye dhambi? Kwa nini anakaa na kwenye mtu mwenye dhambi? Lakini Yesu akawaambia ya kwamba mwana Adamu amekuja ili kutafuta na kukipata kile ambacho kimefanyaje? Kimepotea kwenye dhambi. Hakuja kwa walio ambao wamekamilika, ambao ni wako safi, lakini amekuja kuwatafuta wote walio na dhambi ili waweze kuweza kuwa na waweze kuwa huru tena na kupata uzima wa milele. Japokuwa wale wengine walikuwa wanakasirika, kwa nini anakaa na wenye dhambi? Lakini tazama, alipoingia katika nyumba ya Zakayo, tazama moyo hata wa Zakayo ukaweza kubadilika. Ukaweza kufanyaje? Kubadilika. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Yeye alikuwa akizulumu watu, akitoza kodi zaidi ya vile alivyoweza kuambiwa. Alikosa uaminifu, lakini tangia tu Yesu alipoweza kuingia nyumbani mwake, tazama moyo wake ukaweza kubadilika. Akaweza kumwambia jambo moja Bwana Yesu, akaweza kumwambia ya kwamba tazama, kama kuna mtu nilimdhulumu mali zake, basi mimi nitafanyaje? Nitamrudishia. Ni jambo zuri sana alizoweza kulifanya Zakayo, kwa sababu moyo wake ulifanyaje? Ulibadilika. Na hapo sasa uaminifu ukaanza kuonekana kwa mtu huyu anaitwa nani? Zakayo. Mwanzoni alikosa nini? Uaminifu. Hakuweza kuaminiwa kwa sababu alikuwa akidhulumu watu. Inabidi hata jamii yote iliyokuwa inamzunguka ilikuwa inajua kwamba Zakayo alikuwa akitenda mambo mabaya. Ndio maana hata watu wakaweza kumwambia Yesu, kwa nini unakaa na watu mwenye dhambi? Inabidi kumbe tunapaswa kuweza kuwa nini? Waaminifu katika maisha yetu, ili hata jamii nzima itupende kutokana na nini? Na uaminifu. Unapokuwa mwaminifu, kila mmoja atafanyaje? Atakupenda. Lakini usipokuwa mwaminifu, hutafanyaje? Utapendwa. Kwa mfano, mzazi anakutuma unaenda dukani, alafu chenji imebakia, huwa unarudisha ama unabania?
Narudisha.
Unarudisha, eh? Huo ni uaminifu, yaani kwamba umetumwa alafu unafanyaje? Unarudisha. Hapo ndo huo ni uaminifu ambao unaofanya, na kila mtu ataweza kufanyaje? Kukupenda. Lakini pia tunapaswa pia na sisi watoto wazuri tuliofika hapa tukaende kuwasimulia wengine habari njema ambazo tumezifanya, tumezisikia hapa. Kwa mfano kama huyu mtu Zakayo alikuwa yeye amefanyaje? Amezisikia tu habari za nani? Za Yesu. Inabidi unapokuwa shuleni, sio tu mwenzako kumsimulia habari za movie uliotazama ama zile series unazotazama ama katuni uliokuwa umeitazama, lakini pia kumfikishia habari njema ambazo umefanyaje? Umezisikia, ili kama alikuwa anatenda mambo mabaya, moyo wake uweze kubadilika na aweze kuwa mtu mwema. Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nina swali, umejifunza nini kwenye somo letu la siku hii ya leo? Karibu Kamila.
Tuna
Tuwe na moyo msafi. Ehe, karibu.
Kubadilika tabia.
Kuweza kubadilika kwa tabia. Kama ulikuwa na tabia mbaya, uweze kuwa na tabia nzuri.
Kuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu. Hebu moja, kila mmoja tuseme mimi ni mwaminifu.
Mimi ni mwaminifu.
Yaani kila mmoja anapaswa kuweza kuwa mwaminifu. Jambo gani jingine ambalo umeweza kujifunza? Karibu.
Moyo msafi.
Moyo msafi. Ehe. Ni hivyo. Na kuna mwingine? Ehe, karibu.
Kusikiliza neno la Mungu.
Kusikiliza neno la Mungu. Safi kabisa. Hebu tujipongeze kwa makofi matatu watoto wazuri. Asante sana, na hicho ambacho tumeweza kuwaandalia siku ya leo katika Mjenge Mwanao. Na kama nilivyoweza kuambia kwamba pale mwishoni tutaenda kusoma wote kwa pamoja Luka sura ile ya 19 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 10. Lakini leo tutachagua mistari tu michache ambayo tutaenda kusoma wote kwa pamoja. Sawa watoto wazuri? Sawa watoto wazuri? Basi mimi nitaanzia ule mstari wa tatu. Na unasema hivi: huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu, apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahala pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Asante sana. Basi kabla ya kwenda kumaliza kipindi chetu cha siku ya leo, tutaenda kufunga kwa maombi, alafu then tutafanyaje? Tutaagana. Sawa watoto wazuri? Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya siku ya leo. Tazama watoto wako wamepata kusikia neno lako, na tunakuomba ewe Yesu usituache katika maisha yetu, ukaweze kutuongoza, maana tegemeo letu ni wewe katika maisha yetu yote. Ewe Yesu, tunapokuwa shuleni, tunapokuwa nyumbani na hata kanisani, ukaweze kutupigania na kutulinda vyema. Amen. Amen. Basi ulikuwa pamoja nami Mwalimu William Lukindo, na hii ilikuwa ni Mjenge Mwanao. Tukutane tena siku nyingine kama hii. Bye.